Karibu sana, hii ni Unyakyusani Empire Village Production. Tumekuwa tukitengeneza documentary na tips za hapa na pale ambazo zinaweza zikakuhabarisha wewe, kukupatia uwezo na elimu ya kutosha. Lakini leo tukaona pia tugusie swala moja. Tunafahamu sasa hivi kila familia au ofisi inatumia router ya mitandao tofauti tofauti, lakini leo tunayo router hii hapa ambayo ni nzuri sana, inatumika maeneo mengi. Lakini pia tumekuja hapa kwa ajili ya kukueleza zipo baadhi ya changamoto ambazo watu wanakutana nazo katika router hizi, wengine wasijue hata line inawekwa wapi, lakini pia wengine changamoto kubwa ambayo ipo ni watu wanapotaka kubadili pengine password au jina, zipo changamoto ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo tukaona pia utaalamu huu tuweze kushare na wewe, pengine unafahamu, lakini kama ufahamu ninakusaidia zaidi. Ukitizama kila router, wireless router ambazo tumekuwa tukizitumia, chini pale ya hiyo router yako ambayo ukiishika kuna maelezo ambayo wameyaweka. Ni maelezo ambayo yapo ambayo yanaweza kuongoza wewe hatua kwa hatua namna gani ambapo unaweza ukachange password. Kwa mfano tunafahamu katika maeneo mengine unakuta mtaani watu wanatumia router yako na wanashindwa kufanya kazi zako kwa ufasaha, yani kila mtu ana password. Kwa hiyo kuna wakati unakutana na kero hiyo, na wewe kama mwanafamilia au mmiliki wa hiyo unatamani kuchange ili kuhakikisha kwamba hausumbuki tena na watu kuwa wengi kutumia pasipo ridhaa yako, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kupeana zile password bila ridhaa yako. Kwa hiyo wanasababisha saa nyingine unashindwa kufanya kazi zako kwa usahihi. Kumbuka bando unaweka la shilingi 70,000 hadi 110,000. Watu wamekuwa wakiweka mabando yao, lakini kwa ajili ya kufanya kazi zao kuwa smooth, lakini sasa wanakutana na changamoto mbalimbali. Sasa tuachane na hayo, tuzungumzie namna gani ambavyo unaweza ukachange password katika router yako. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya, ukaingia kama unatumia simu, unaingia pale Google, au laptop computer, unaingia pale Google unaandika namba hizi 192.168.1. Hii namba iko chini pia ya router yako. Ukitizama hapo upande wako wa kulia utaona kuna IP hiyo, IP namba 192.168.1.1. Sasa una log in. Kisha log in na kuletea maelezo kama hayo. Ukifika maeneo haya unaingiza hiyo, kuna maelezo hapa users. Imeandikwa hii, ukija kwenye router yako imeandikwa admin and password admin. Sasa hapo unaenda kuchange. Unaenda kuchange yale majina ambayo yapo. Kama ni router yako mpya au umeinunua kwa mara ya kwanza, ulikuwa bado hujaiweka jina, pia unaweza ukatumia njia hiyo kuweza kubadili majina, isije na majina yao ya admin mara admin password. Unaweza ukachange jina ukaangalia hiyo hapo 5G ACCID Airtel X25 Max 2 slash I slash 1 A 94 slash underscore hiyo underscore 5G, not slash, underscore 5G. Hii 5G SSID Airtel, hii ndiyo jina la router yako ambayo unaitumia kwa mara ya kwanza. Kama hujaandika jina lolote, inakuja kwa mfumo huu. Sasa baadaye unataka wewe router yako hiyo inasoma kwa jina lako, lakini kama tayari ulikwisha iweka jina unataka kuchange password, basi unakuja kwa njia hiyo hapa user imeandikwa pengine jina lako au imeandikwa bado hii admin, password imeandikwa hii admin. Kwa hiyo unaenda kuzichange hizi kwa mfumo huu ambao na kuelekeza hapa. Unaufanya we mwenyewe ukiwa na simu yako, ukiwa na laptop, kompyuta, unaufanya kiurahisi kabisa na kila kitu kinakaa katika mpangilio ulio bora. Unaingia sehemu hii imeandikwa Wi-Fi setting, ndio unaingiza hiyo hapo SSID unaingiza, kisha ingiza hiyo, unaichagua router unayotaka kubadilisha. Kwa hiyo pale itakuletea, kwa sababu tayari umeshai connect router yako, itatokea huku katika kompyuta yako. Ina maana router ambayo unataka kuibadili itatokeza, kitokeza jina, kwa sababu ulikuwa tayari umeiconnect. Kwa hiyo itakwambia jina la router hiyo ni jina gani. Kwa Kwa jina lile ambalo utaliona ndio unalilog out, alafu unalibadilisha. Sasa ukishalibadilisha ni lazima ukumbuke ukishamaliza hizo process una log in, lakini pia sasa ukisha log in ina maana itakuwa isomi hata kwenye simu yako itakuwa imebadilika. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya unaizima router yako, unaizima alafu unaiwasha. Kwa hiyo ukiiwasha itakuwa imechange. Ikichange ndio unaweza ukaendelea nayo kuitumia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. If you want to log in your router.